Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
India inasema kuwa taarifa iliyotolewa na Trump kuwa wameacha kununua mafuta ya Urusi sio halisi, na wao wanaendelea kununua kwa kile ambacho wanadai kuwa wanatazama soko, uhitaji na gharama zilivyo ndio waweze kununua. Kwa hiyo taarifa iliyotolewa na Donald Trump haina uhalisia. Amani iwe nawe popote ulipo. Assalamu alaikum, peace be upon you. Bila shaka uko vyema kabisa, na nimekuja kidogo dakika chache tuzungumze kuhusu mwelekeo wa lile linaitwa, kama ingekuwa ni meli, nasema meli iliyobeba kitu kinaitwa Marekani inakoelekea, au ingekuwa basi, basi linaloitwa Marekani, dereva wake ni kama hataki kusoma ishara zote za barabara, alama zote za barabara hazimuhusu, anaendesha kama vile anaendesha bodaboda zetu, manake ni anakwenda tu bila kuzingatia ishara yoyote. Siku za karibuni kumekuwa na malumbano makali hasa kutoka kwa Donald Trump kwenda kwa baadhi ya nchi ambazo wamekuwa ni washirika wake wa karibu wa kibiashara, ambao hapo zamani walikuwa ni watiifu, unaweza kusema wa kambi ya magharibi, lakini Trump amekuwa ni rais asiyetabirika hasa kuwa anaelekea wapi. Wiki jana katika majibizano ya kwenye mitandao, Trump alikutana na mtu ambaye wanafanana kwa tabia, Dmitry Medvedev wa Urusi, ambaye kiasili wanafanana kwa tabia, kwa sababu hawa wote ni viongozi ambao wamekuwa wanatumia sana mitandao ya kijamii. Trump hawezi kupitisha siku bila kuchukua simu yake na kupost chochote, jambo ambalo ima linaleta mambo mazuri au mabaya. Kawaida imekuwa yani, yeye ni kila siku ana jambo la kuzungumza, kila siku analo jambo la kuposti. Ukimtazama Dmitry Medvedev ambaye amewahi kuwa rais wa Urusi hapo nyuma na amewahi kuwa waziri mkuu pia, naye ana tabia za Trump za kuposti na kuzungumza bila kufikiria anazungumza nini. Sasa mafahari hawa wawili mara mbili wanaingia kwenye mitifuano ya vita ya maneno, hasa kwenye mitandao ya kijamii, vita ambayo ilipelekea tamko la Donald Trump la kusema kuwa Marekani itapeleka nyambizi zake, itapeleka manuari zake kwenye fukwe za nyuklia, zitapeleka karibu na maji ya Urusi, ambayo kidogo ilileta kama taharuki duniani, kustua kuwa je, tunataka kuingia kwenye vita ya nyuklia hivi sasa? Lakini hilo unaweza ukahisi kuwa si rahisi kuingia kwenye vita ya nyuklia, kwa sababu nyuklia ni jambo la mwisho. Nadhani kama kungekuwa kuna mzozo wangeanzia mwanzo halafu wakaja mwisho. Sidhani kama wanaweza wakaanzia mwisho wakaja mwanzo. Kwa hiyo ilikuwa ni kauli ambazo Trump tukakurupuka akaamua kuzisema vile, lakini ni kauli ambazo hazikubadilisha upepo wowote Kremlin, na operesheni zao kule Kiev ziliendelea sana na huenda zilipanda sana. Nadhani wiki iliyopita ndio kipindi ambacho operesheni kubwa imefanyika na idadi kubwa ya watu kuuawa, ukizingatia kipindi cha nyuma. Maanake unaweza ukasikia mashambulizi makubwa Urusi ndani ya Ukraine alafu watu watano sita, lakini wiki iliyopita zaidi ya watu 30 waliripotiwa kuuawa na mamia wakijeruhiwa. Kwa unaweza ukahisi kuwa hii ilikuwa ni operesheni kubwa zaidi ambayo ilileta maafa ndani ya Ukraine, jambo ambalo likampeleka Trump kusema sasa anataka kushughulika au anataka kudeal na washirika ambao wanampa jeuri Urusi, mfano wanunuzi wakubwa wa mafuta India, Uchina, Brazil, hawa wote ni washirika. Kumekuwa na mchanganyiko wa hasira za Trump na ajenda ya MAGA pamoja na ajenda iliyo ndani ya Marekani ambayo imebeba kile kitu kinaitwa uzayuni, bado inamwendesha Trump. Kuna wakati haelewi anakwenda wapi. Ukikaa ukimtathmini, ukifikiria anakoelekea, huwezi kupata jibu Trump anaelekea wapi, kwa sababu leo hii humjui rafiki wa Marekani wala adui wa Marekani ni nani.
Ulimwengu wa Magharibi umegeuka sana na umeachana na sera za Marekani kwa kiwango kikubwa. Sera zao kuhusu Mashariki ya Kati na Israeli zilikuwa ziko solid, yani zilikuwa zimefungamana kweli kweli. Lakini leo hii washirika wenye nguvu wa Marekani, Ufaransa, Uingereza, Kanada, hawa wote wameonekana kujiweka mbali na sera za Marekani. Kwa hiyo huu ni mpasuko mwingine ambao unaanzia Ulaya. Kwa hiyo Marekani aliwajibu au Donald Trump aliwajibu kwa maneno ya kejeli na dharau karibu wote, kuonyesha kuwa si lolote, yani nyinyi si chochote. Kwa hiyo tayari hata wao wameona kuwa heshima yao kwenye majukwaa ya kimataifa ambayo Marekani kwa kawaida ilikuwa ikiambatana nao kila inapokwenda, ilikuwa kawaida. Marekani alikuwa akiambatana na washirika wa Ulaya, lakini mara hii one man show, Trump ndio anaamua kila kitu. Sasa katika hili tunaona adui mpya mwingine ambaye ni mshirika mtiifu wa Marekani, India, anaingia kwenye mgogoro na Donald Trump. India anaagizwa kuwa asinunue mafuta ya Urusi na anapandishiwa ushuru wa asilimia 25. Unapozungumza kuhusu vita ya Global South, nani atakuwa mkubwa Global South? Utaona kati ya India na China ndio wapo karibu kwenye kuchuana. Lakini mzozo mkubwa wa Marekani na Uchina ambao umechukua miaka na hasa ulikolea sana wakati wa Donald Trump alivyokuwa madarakani katika awamu ya kwanza, na mara hii ameendeleza alipoishia. Utaona kuwa turufu pekee au turufu kubwa ambayo Marekani huitumia kwenye Global South ni India. India ndio amekuwa mshirika wa BRICS ambaye hata washirika wenzake bado wamekuwa na mashaka naye kiasi kuwa tuko hapa. Sasa kwa kipindi cha takriban mwezi mmoja uliopita, Marekani amekwanguana na washirika wake wa magharibi wengi, amekwanguana na Uchina, amekwanguana na Canada, amekwanguana na Brazil, amekwanguana na mshirika wake mtiifu India. Sasa unakaa unafikiria kuwa je, hii vita kubwa ya Marekani dhidi ya ulimwengu wote wenye nguvu wa upande wa pili, kwa sababu sasa hivi Marekani haelewani na China, haelewani na Urusi, haelewani na India kwenye mzozo. Ufaransa na washirika wa magharibi bado pia wana mzozo mkubwa ambao ulianzia Ukraine toka alivyoingia Donald Trump. Lakini mshirika mwenye nguvu kabisa Amerika Kusini, Brazil. Brazil aliambiwa tunakuwekea vikwazo kwa sababu umeshindwa kuimaliza kesi ya Bolsonaro. Lakini kiuhalisia kesi ya Bolsonaro ilikuwa ni geresha, ni kwa sababu Brazil tayari walikuwa wameshaafikiana lile swala la kujiunga kwenye kesi ya ICJ ambayo Marekani hawataki kuguswa kwa hapo. Kesi ya ICJ dhidi ya Israeli, Brazil wamejiunga nayo nyuma ya Afrika Kusini. Tayari vikwazo vikaelekea huko, lakini katika hilo tayari mshirika wa pembeni ambaye kuwa walikuwa wafikie muafaka wao kwenye Agasti mosi ilikuwa ni Canada. Canada, Trump anasema kuwa hatutofikia makubaliano na Canada kwa sababu Canada imefanya uamuzi wa kuitambua Palestina. Kwa hiyo ukitazama Marekani inapoelekea ni kuwa ni kama inakwenda kutumbukia kwenye shimo kwa sababu ya mambo mengi ambayo ametembea nayo pamoja, likiwemo swala la kumlinda Israel kwa kiwango kikubwa, kwa sababu ukiwatazama washirika wa magharibi hapa wameparurana sana kwa sababu ya sera za nje ambazo zilikuwa zimefungamana na wao. Watu wa magharibi wameamua kujitenga na sera za Marekani hasa kuelekea Mashariki ya Kati. Hapo maanake unaweza ukahisi kuwa liko hapo, lakini hao washirika wa magharibi pia wamekuwa na misimamo tofauti na Trump kuanzia mwanzo. Misimamo ambayo ilikuwa ya Urusi na Ukraine walikuwa tofauti naye. Sasa hivi ni kama amerudi upande mmoja, upande wa pili tena wamekorofishana. Ni amerudi kwa sababu Trump alivyoingia madarakani alitaka nchi zote ziimbe naye wimbo kuwa Zelensky na Ukraine ndio wenye matatizo. Waliimba naye baadhi ya nchi. Sasa muda unavyokwenda anaimba wimbo mwingine hivi sasa kuwa Urusi wana matatizo. Kwa hiyo anataka hata wale waliokuwa pembeni warudi tena kusema Urusi ana shida. Ndio maana anashughulika na wanunuzi wa mafuta ya Urusi. Wakati alivyokuwa akiwashutumu wenzake wa magharibi, alikuwa pamoja na kina India ambao walikuwa wanamsapoti Urusi, alikuwa pamoja na kina Hungary ambao wanamsapoti Urusi. Akawa amegombana na wenzake kuwa nyinyi watu hamfai, nyinyi mmeshindwa kumaliza vita, nyinyi kila kitu, akawasema sana. Ilikuwa hivyo. Lakini mara hii amerudi tena upande wa Urusi kutaka kudeal na Urusi, kumshughulikia. Anataka sasa wale washirika wengine wakiwemo kama India na wengine waingie tena upande wake, kitu ambacho kuwa yani ni lazima adui yangu awe adui yenu. Ni vitu ambavyo havifahamiki kwa kweli. Sasa ukitazama jicho la tatu, jicho la pili, jicho la mbali, unaona kabisa kuwa Marekani inakoelekea inaelekea Kwenye shimo ambalo hauelewi inakwenda wapi, kwa sababu nahodha wa hili dude linaloitwa Amerika ni tayari haoni ishara yoyote wala haoni kitu chochote kinachokuja mbele yake au kina ishara gani, hatari yoyote hakuna. Haoni sehemu ya kupunguza mwendo, haoni sehemu ya exit, haoni taa nyekundu, haoni chochote, anakwenda tu. Sasa nadhani muda utatupa majibu kabisa ambayo tumekuwa tukiyasubiri, na anguko la Trump huenda likawa ni anguko kubwa, kwa sababu ni mtu ambaye haeleweki anaelekea wapi wala hafahamiki sera zake ni zipi. Jamani, asante.
Rahby Digital, haki na ukweli.